Mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii pendwa ya Yom Video Production, kwa majina ninaitwa Yohana Asmani, ni ambaye pia ni karani wa kanisa la Waadventista wa Sabato Magole. Siku ya leo ya tarehe 14 Oktoba ilikuwa ni siku nzuri sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magole, ambao tulikuwa na program nzuri ya kutambua huduma ya mchungaji kama ilivyotangazwa na conference yetu ya Seki kwamba tarehe 14 Oktoba itakuwa ni siku nzuri kwa makanisa kutambua huduma hii takatifu ya mchungaji. Na hakika katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato Magole huduma hii imefanyika kikamilifu sana na washiriki wamejitokeza sana, wamekuwa na mwitikio mkubwa sana, watu kutoa kila kitu walichokuwa nacho kwa kutambua huduma ya mchungaji, sadaka, vitu mbalimbali, mali, vyakula. Hakika huduma hii ilikuwa ya pekee sana. Hebu fuatana nami tuone programu hii ilivyotokea katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magole. Karibu sana.
Labda pengine na maji na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuja kufanya jambo fulani kwa kutambua huduma hii ya mchungaji. Ningetamani awepo mtu atakayeshika kile ambacho kitakuwa kimewasilishwa hapa, anayefungua dimba kwa ajili ya kuingia katika programu hii kwa kutuwasilishia kile ambacho kama kiongozi wamekusanya kiasi, zile kanda ambazo zenyewe zimetafuta fedha na si kununua kitu mchungaji. Barikiwe sana. Alafu nawasilisha kile ambacho mbingu zimeruhusu. Barikiwe. Ubarikiwe sana. Haya, barikiwe. Barikiwe sana. Huyo ni mkuu wa kanda kanisani. Mkuu wa kanda kanisani bwana. Mikrosi, Esther Mikrosi, kanda ya kanisani. Hiyo ni kanda ya kanisani. Jamani, tuseme amina. Barikiwe sana sana sana. Asante sana. Hey, tabasamu, tabasamu. Hapo ile picha nayo inaweza ikanoga zaidi. Weza kutoa ahadi na kutekeleza wakati mwingine ujao. Mungu akubariki unapofanya hivyo, na jina la Bwana liendelee kutukuzwa katika maisha yako na hivyo. Amen. Amina. Semeni amina jamani. Yaani hata amina kweli inashindikana. Barikiwe sana. Barikiwe. Hapa piga picha hapo, si vibaya nika baada ya kuwa anachukua, nafikiri ni miongoni na wewe pia uko miongoni mwa hao ambao wanasema huduma hii hapana, haiwezi kunipita pembeni. Ni Fanuel Isaac Fanuel, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Jamani, siseme barikiwe sana. Yeah, vile ambavyo mtakuwa mbarikiwe sana jamani, amina. Yeah. Amina, amina, amina. Yeah. Mchungaji wetu, usisahau kuchukua na kuwatia moyo shambani mwa Bwana. Yeah. Kuna wengine hawana ile ya kusema, yaani hawapendi kusema mbele za watu, lakini wanawiwa kufanya jambo fulani. Mungu awabariki. Lakini pia nami niombe nimpe mkono. Basi wakati tunaendelea wakiendelea kuchukua taarifa hizo.
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mtakatifu ishiye milele, wewe uliyetuita na sisi tukaitika na tunatumika mbele zako katika sayari hii, shuhudie upendo wako na uweza wako unavyotenda kazi ndani ya watu wako. Hivyo kwa kutambua upendo wako kupitia mtumishi wako Mchungaji Ikwabe pamoja na mke wake tunashuka na tumetambua baada ya wewe kuonekana ndani yake ukitenda kazi kwa ajili ya watu wako. Sasa kwa kutambua huduma hii, Mungu wewe uwe umekwisha kuitambua hapo mbinguni, na ndio maana hata sisi tukaitambua, akapate kibali machoni pako, ili kila anapokwenda kwa ruhusa yako kwa ajili anaye mwenzi wake, anayemtia nguvu kila wakati, anayemwandalia chakula, kila kitu katika jina la Yesu, amina.
Nachoomba muendelee kutuombea. Maana bila nyinyi hatutaweza kufanya kazi. Tunahitaji maombi yenu, tunahitaji ukaribu wenu, tunahitaji upendo wenu.